Na Mheshimiwa Rais, mkoa wa Arusha tumebahatika kupata magari mawili. Katika haya magari mawili, moja lina ujazo wa lita 15,000 za maji na lita 400 za fomu, na nyingine ina ujazo wa lita 5,000 za maji na lita 200 za fomu. Foam ni concentrate maalum inayotumika kuzima mioto ya mafuta na mioto ambayo yakimiminika. Maji ni kama inavyofahamika, inazima matukio mbalimbali hasa ya organic materials. Na haya magari uwezo wake ni mkubwa sana. Hii gari kwa mfano ya lita 15,000 ikienda kwenye tukio, tuna uhakika wa kukaa dakika 15 kwenye tukio. Kwa maana lita 5,000 zinaisha ndani ya dakika 5. Kwa maana tukienda na gari hii ya lita 15,000 kwenye tukio, tuna uwezo wa kuzima maji, wa kuzima moto kwa dakika 15. Wakati hii nyingine ina uwezo wa kuzima moto dakika 5 kwa wakati mmoja. Na ndio maana umeona hata mkuu wa mkoa pale amesisitiza kuhusu kuwa na hydrant. Fire hydrant ni visima maalum kwa ajili ya kuchota maji pindi tunapoenda kuzima moto ama pindi ambapo tukio linaendelea tumezima na maji yamekata. Kwa maana hiyo sisi hii gari tunaitumia kama backup kwa sasa. Ifanye kama backup, itatangulia hii kama first responder, itaenda kwenye tukio, wakati wanaendelea na tukio hii nyingine itafuata. Na magari haya yametuongezea uwezo zaidi wa kukabiliana na majanga ya moto. Kwa sababu hapo awali tulikuwa na magari manne. Kwa maana katika Arusha jiji mawili, alafu Karatu moja na Arusha Airport Kisongo gari moja. Kwa maana hiyo sasa tunaongeza gari moja Karatu ili likaongeze uwezo na kukabiliana na majanga ya moto pale Karatu, kwa sababu kama unavyofahamu kwa mji wetu wa Arusha, Karatu ndo hub of tourism nafikiri. Kwa hivyo tumeamua tupeleke gari moja pale. Kwa mantiki hiyo uwezo wetu wa kukabiliana na matukio umeongezeka, kwa maana vitendea kazi vimeongezeka, lakini na ubora wa vitendea kazi hivi kama ilivyoelezwa mwanzo kwamba haya magari yana vifaa vya aina zote vya rescue, kwa maana ya uokoaji. Tuna uwezo wa kuokoa mtu barabarani sasa kwa kutumia vifaa. Tuna expander, hydraulic expander, tuna hydraulic cutter kwenye haya magari. Tuna airbags ambazo zinaweza kusaidia kumnasua mtu aliyekuwa amekandamizwa na gari. Ni airbag ya inchi moja, ukiingiza chini kwenye gari ilipokaa unaweza ukajaza ikainua hata tani 10. Kwa maana inaweza kumuinua mtu akatoka akiwa salama hata kama alikuwa ameumia. Kwa namna moja ama nyingine tumeongezewa uwezo wa kukabiliana na majanga ya moto. Kama nilivyosema, unaweza kaona Watanzania sasa walioko Arusha wanapata uelewa. Wamekuwa wakitupigia simu za karibu sana kuhusiana na matukio yao. Kama ninavyokuambia, mwaka jana kufikia mwezi kama huu tulikuwa na taarifa za matukio 30. Lakini sasa hizi kwa mwaka huu tuna matukio jumla 51, kwa maana matukio ya moto 25 na matukio ya uokoaji 28. Kwa unafikia kiasi hiko. Kwa taarifa watu sasa zinawafikia na sisi, yani wamejua kuwasiliana na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwa tunaamini watu wanavyojua na sisi tunavyokabiliana na matukio haya yanatuwezesha kuweza kufika kwa wakati. Lakini kubwa sana, nimefarijika sana, elimu tunayotoa kwa wananchi imekuwa msaada mkubwa sana. Kuna matukio matatu naweza nikawaambia. Jana kuamkia leo, kwa maana ya tarehe 19, tulipata tukio la moto katika shule ya St. Jude. Iko Mshono, nafikiri mnafahamu. Chumba cha kuhifadhia vifaa vyao, store, ilianza kuungua moto. Na ilivyo kawaida tunavyowaelewesha, walitupigia simu kwamba kuna tukio la moto. Wakati tukiwa njiani kuelekea kukaribiana na hilo tukio, wao kwa kutumia vifaa walivyonavyo, portable fire extinguisher, wamefanikiwa kuuzima ule moto. Kwetu sisi ni mafanikio, kwa maana elimu tunayoitoa inaendelea kuwasaidia. Lakini pia kulikuwa na tukio Hans Paul pale mwezi uliopita, walikuwa nao wamepata tukio la moto, wametupigia simu kwenda pale, tumekuta wamesha uzima. Tulimalizia tu kidogo kwa namna ilivyokuwa inaendelea. Kwa mantiki hii nitoe rai tu, watu waitikie elimu tunayoitoa. Tumekuwa tukitoa elimu sokoni, shuleni. Kwa nafikiri hata tunapoenda kwenye ufanya ukaguzi wa kinga na tahadhari ya majanga ya moto, watu waelewe kwamba lengo ni kutaka kuwaelimisha tu waweze kukabiliana na majanga wao wenyewe. Sisi tuende kwenye mazingira magumu kabisa yameshindikana. Lakini zaidi sana mmemsikia hata mkuu wa mkoa amezungumzia, mtu anapoleta mchoro wa jengo lake analojenga inasaidia vitu vitatu. Moja, tunakuelimisha ni namna gani uweke evacuation process nzuri kwenye jengo lako, uweze kutoka ukiwa salama kwenye jengo lako. Utatokaje ukiwa salama? Kwa kupitia mchoro wa jengo lako tunakuelewesha. Hilo la kwanza. La pili, tutakwambia uweke vifaa vyako kwa namna gani, kipi kikae wapi, kutokana Na namna moto tunavyoelewa dynamics ya moto ikoje, fire dynamics. Ndani ya jengo moto utasambaa kutoka wapi kiurahisi kutokana na jengo tunavyoliona. Kwa tukikupa elimu hiyo utaelewa kadri unavyoanza kujenga. Lakini kuna majengo mengine yanahitaji mfumo wa kuzima moto tangu jengo linavyojengwa. Mathalan, fire detection system ni waya maalum zinaunganishwa ndani ya nini? Ya jengo. Kama tunavyoweka umeme tunaweka conduit pipe. Na ndivyo hivyo hivyo inatakiwa hata zile detection system na extinction systems zitumike kwa mfumo huo. Kwa tunapokupa elimu ile, tunapokushauri kabla hujajenga, utapunguza changamoto ya kuja kutindua jengo lako baadaye, lakini pia unakuwa umekidhi matakwa ya sheria. Kwa sababu sheria yetu inatuelekeza au tumeelekezwa tuwaelimishe Watanzania kujenga majenzi yao kwa kuzingatia usalama kadri anavyojenga jengo lake. Nafikiri itasaidia pia hata miundombinu kwenye eneo lako unafikikaje. Ukitupa mchoro tutakwambia ili jengo lako lifikike au ili uweze kuepuka hatari kwa ukaribu, utumie njia hii, ujenge kwa staili hii. Itatusaidia sana. Hata materials zinazotumika kwenye kujenga, mathalan rangi inayotumika, tutakwambia utumie rangi ya namna gani. Ni paa lako tutakushauri, ni milango, kutegemeana na matumizi ya jengo unalojenga. Kama ni hospitali, zile korido unazoweka tutakushauri hizi korido bwana, uweke fire rated doors ambazo zinaweza zikazuia, ni milango maalum ya kuzuia nini? Kusambaa kwa moto, kuzuia matobo mbalimbali ya kuhamisha moto kutoka chumba kimoja kwenda chumba kingine. Tutakushauri hivyo. Kwa hiyo tunakushauri kadri inavyowezekana kupitia ukaguzi wa michoro, lakini pia kupitia ukaguzi wa kinga na tahadhari ya majanga ya moto.
Pande labda mna visima vingapi vya dharura vya maji, lakini pia naona RC ametoa rai kwa kuna watu wanajenga kwenye visima sijui nini, ufafanuzi hapo.
Ni kweli kama ilivyo kawaida, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wajibu wetu ni kukagua na kusimamia fire hydrant zote zilizopo katika mkoa wetu. Manake hivi ni visima maalum vinavyochotewa maji ya zimamoto na uokoaji. Katika mkoa wetu wa Arusha tuna visima 224. Katika hivi visima 224, visima 222 viko katika jiji la Arusha. Kuna kisima kimoja kiko Karatu na kisima kimoja kiko Usa River kwa maana ya wilaya ya Arumeru. Kwa hivi visima walio wengi aidha kwa makusudi ama kwa kutokujua, kuna posta ziko pale inaonyesha hichi ni imeandikwa sign H. Wengi anakibomoa kile. Wanabomoa kwa malengo mawili. Moja, haoni kama niki kina maana ipi kwa sababu haelewi ni nini. Lakini la pili, wengine anakibomoa anataka angalie nondo akauze kama chuma chakavu. Anabomoa kile ile akauze chuma chakavu. Hii tunalikataza sana. Lakini pia kuna wengine kwa kujua ama kwa kutokujua, yamkini alikuwa anajenga na hizi ziko pembezoni, mara nyingi zinakuwa pembezoni mwa barabara ama karibu na shule. Kama kwa mfano, kwa wanaofahamu shule ya Kaloleni, karibu na hospitali ya Kaloleni, ukiwa unashuka na hii barabara iko mkabara na shule pale, kuna ukuta kuna jengo ghorofa moja inajengwa pale. Pale sisi tulikuta kwenye saini hizo, kwa sababu tunazikagua, tuna michoro yetu, tunajua hapa kuna hydrant. Tukaona haionekani kwa muda mrefu, iko wapi? Tukaja kugundua kwamba yule mtu aliyejenga pale kazuia, ikaiweka ndani kwenye uzio wake. Kwa hivyo tukamtafuta, tukaongea naye. Sasa hizi ukiona amedivert, yani ameirudisha ili iwe wazi, kila mtu afanye nini? Aione. Kwa sababu sisi huwa ndani tunakuwa na mchoro kwamba tunajua ramani yetu, kila gari na kitabu chake cha kuonyesha hydrant ziko wapi, ili askari anapokuwa kwenye eneo la tukio ajue ka hapa nilipo kituo jirani kiko wapi. Sasa anaweza kajua kituo jirani kiko eneo la fire. Fire wapi? Anajua kabisa ni mita 1 kutoka barabarani au mita 2. Sasa ukishatoa ile alama inampa muda mwingi wa kuhangaika kuisaka. Lakini kumbe ile alama sisi kwetu inatusaidia sana tukijua iko pale, na tuna vifaa maalum, ndio hicho kinachowaumiza watu. Kufungua hawezi. Yamkini ungekuwa anaweza kufunua ule mfuniko, angefunua bila kutuambia. Lakini ule mfuniko una Allen key ambao sisi tunaitumia kufungua, ni funguo maalum tunazo kwenye magari yetu. Sasa wengi hawajui, kwa wanaona njia kubwa ni kuhujumu tu, sababu ameshindwa kufanya alichotaka kufanya, atahujumu avunje ile nguzo.
Kamanda, umezungumzia.